Hiyo changamoto ya watu kuogopa kustawisha miti kwenye mashamba yao ilikuwepo na kwa kiasi kidogo bado ipo kwa baadhi ya watu, lakini asilimia kubwa wameelewa. Kwa sababu watu walikuwa na huo mtazamo kwamba nikiweka labda nikistawisha miti labda nitashindwa kupitisha mashine ya kulimia, labda ni trekta au jembe la kukokotwa na ng'ombe au pawatila. Lakini pia wengine walikuwa na huo mtazamo labda ndege watakuja wataweka makazi pale, watakula mazao yangu, au kivuli kitazuia mazao yasikue. Sisi huwa tunasema kitu kimoja, kwenye dunia hii hakuna kitu ambacho kina faida kwa 100%. Kila kitu kina faida na hasara zake. Kitu cha msingi ni kuhakikisha hicho kitu unachokifanya basi unakisimamia, na unakisimamia unakiwekea utaratibu mzuri. Ukiweka miti kwenye shamba lako bila mpangilio, ile miti itaathiri mazao. Hata mazao yako ukiyapanda bila mpangilio, hata kama hakuna mti hata mmoja, ukiyapanda bila mpangilio hautapata faida. Na ndio maana hata wataalamu wa kilimo wanatoa maelekezo kwamba panda sijui mahindi, acha futi kadhaa, acha mita kadhaa, panda kwa mstari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata sisi tunawafundisha wakulima kitu hicho hicho kwamba miti kama unaistawisha, istawishe kwa namna hii. Kwa mfano unaweza ukastawisha kwa kuzunguka shamba, au kama unatumia hizo mashine kama trekta au pawatila au wanyamakazi, unaweza ukaacha miti kwa mistari ili kuruhusu mle katikati hizo mashine zako zipite. Lakini swala la ndege nao ni kiumbe hai. Na kwanza wanakwambia ndege, ukiona sehemu kuna ndege basi ujue hilo ni eneo ambalo mazingira yake yanatunzwa. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali za kuzuia ndege wasile mazao, lakini sio kwa kuogopa kuacha miti. Kwa sababu kwa mfano kwenye mashamba ya mpunga, unaweza kukuta kuna maelfu ya mahekta hakuna mti hata mmoja, lakini ndege mbona bado wanaenda. Kwa hiyo ndege sio kisingizio. Sio kisingizio. Ndege watakuwepo tu hata kama hakuna mti hata mmoja. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunajitahidi kuwafundisha wakulima, na kama nilivyosema asilimia kubwa wameelewa, na hasa baada ya kuona wanapata faida nyingi kwenye miti ile kuliko hasara. Lakini pia kitu kingine ambacho wakulima tumekuwa tukiwaelimisha ni kwamba ile miti ndio inasababisha ardhi inakuwa na rutuba. Na ndio maana hata wao wanapokwenda kuanzisha shamba jipya wanafyeka msitu, wanalima. Wakilima mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, wanasema shamba limekosa rutuba, wanaenda kuvamia msitu mwingine. Kwa hiyo hata wao wanaelewa kwamba miti ndio inaweka rutuba kwenye udongo. Ndio maana kila siku wanaenda kutafuta shamba jipya ambalo lilikuwa na msitu. Kwa hiyo ili kuachana na hiyo dhana tunawaelimisha kuliko kila siku unafanya kilimo cha kuhamahama, unaenda kuharibu misitu. Kwa nini hiyo misitu usistawishe kwenye shamba lako, ila kwa mpangilio ambao hautaathiri mazao yako kama ambayo nimeelezea. Na ndio njia ambayo wataalamu wanaita kilimo msitu, kwamba unafanya kilimo lakini unatengeneza kamsitu kako pale shambani ambacho katakusaidia katika mambo mengi ya nishati ya kuni, lakini pia kurutubisha udongo na faida nyingine nyingi.